Baada ya kilio cha wasichana hao watatu ambao walikuwa wamekwama nchini Iraq kufikia sisi Kenya Diaspora Media, tuweza kuwasikiza na kuwaleta katika hewani, ambapo walitakikana walipe kila mtu 100,000 ili waweze kurudi nchini Kenya.
Uende nyumbani. Bila hiyo huwezi toka hapa.
$1000 hiyo ni kama 100,000 ya Kenya.
Yes.
Ndio.
Mlipe nani sasa?
Ati una watu kama uko nayo unapatia hawa wenye masekretari wako hapa ndio wataenda kukatia ticket na exit visa na COVID ndani.
Secretary na COVID ndani.
Wanahesabu vitu hapo, wanasema ati hiyo pesa inaishia hapo.
Na kwa sababu nilisikia mkisema pale awali mlikuwa wasichana wengi sana, mbona sasa hivi mko watatu peke yake?
Wale wengine wameenda vibarua.
Tulikuwa wanne, tulikuwa wanne wenye tulikuwa tunaenda nyumbani, na wao wanne, mmoja familia yao iko imekaa vibaya, ikaweza kumlipia. Sasa tukabaki sisi watatu wenye hatuna pesa.
Wow. Hebu niongee na huyu my friend, huyu mwingine ako kando yako hapo.
Yeah.
Sababu sasa najua mko na familia zenu kule nyumbani. Umejaribu kufikia familia yenu na wanasemaje my friend?
Okay, nilipigia ndugu yangu manake mimi sina wazazi, wazazi wote walikufa. Sasa nilimpigia nikamwambia shida yenye imenipata na amejaribu kutafuta lakini hajafanikiwa. Tumeshinda tukiongea nikimwambia ajaribu atafute, ameniambia dadangu, nimezunguka lakini sijapata. Manake anafanya tu kibarua ya siku tu akipata na anasaidia wengine wenye wako nyumbani au wadogo wetu. Sasa mimi niliona nikuje huku angalau nikipata kazi niwasaidie nyumbani.
Aha. Haya. Wasichana hawa walifungiwa kwa mwezi mmoja na wiki 3 kwa kile kilisemekana hawakuwa wameweza kulipa hela zile. Wananchi na Wakenya ambao wanaishi nchi za Ulaya waliungana na kwa dakika 25 wakaweza kuchanga 300,000 ambazo tuliweza kulipa katika afisi kule upande wa Iraq, na sasa hao wasichana wameweza kuachiliwa na kufika nchini Kenya baada ya wiki 3. Kama nilivyowaahidi ya kwamba watakapoachiliwa nchini Iraq, mimi mwenyewe nitakuwa na wao kuwalaki katika uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na nikafunga safari ili niweze kukutana na hawa na niweze kusikia ya walioyapitia nchini Iraq. Tuliweza kupata kiamsha kinywa pamoja na mambo ikaendelea.
Okay. Sasa mnasikiaje mkiwa nyumbani?
Nasikia fresh kabisa.
Kuna raha.
Kuna raha, nasikia tuko free, tumezaliwa tena.
By the way, what happened wakati tulikuwa tunaongea na nyinyi, mlienda wapi? Mliniacha na ma-stress sana.
Unajua Eva ulimpigia.
Ehe.
Sasa Eva akakata simu. Wakati alikata simu aliambia Waarabu tuko live.
Tuko live.
Kila mtu alikutwa na wanaume wawili wawili. Tulichapwa. Hey.
Yeah, they came 6 men.
Oh yeah.
Tulichapwa.
Na ni Mkenya tu wewe anawachapisha tu.
Eva.
Eva aliambia Hussein.
Si hao ndo hata mwanzo before hizo ndo tusainishwe makaratasi.
Lakini nikimpigia hakuwa anajua tuko live.
Okay, aliwaambia before, anaua na kufuata.
Venye
Akaambia Hussein, Hussein akacall huko.
Oh, ali.
Sasa venye aliwacall wakaorganize. Before wakuje sasa tulikuwa tunaelekea kumaliza show. Wakakam kama sasa tumemaliza kuongea.
tumemaliza.
Wakatupigisha mangoto vizuri.
Wali make sure wamezima.
Wi-Fi.
Tulinyang'anywa. Unajua kwanza
Walitunyang'anya simu.
Walitunyang'anya.
wifi hatukuwa tumepewa wakinini. Kuna secretary hapo mwenye alikuwa anatuhurumia, saa zingine anatuwekea chakula kwa dustbin. Anatoa kwao. Sasa huyo ndio niliongeanga naye nikamwambia, si tusaidie na wifi ndio tuwasiliane na watu wa nyumbani tujue venye kunaenda. Akatupea. Sasa ilikuwa hiyo Monday alikuwa azime, hiyo Sunday alikuwa azime, akasahau. Sasa ndio Eva akawaambia, walikuwa wanatuuliza tulitoa wapi wifi.
Wow. Lakini wako wanachapa ya kuwaua. Ni ile ya adabu.
Ile ya kututushia tu na kutuchapa na
Na bunduki.
Ati bunduki.
bunduki. Nguo zetu zilimwagwa chini zote.
First kwanza before sasa hii live sisi wenye Mimi venye tulikuja kwa ofisi tulishikiwa tu hizo marungu na mabunduki.
Hiyo wakati pia mimi nilikuwa
Tusainishwe kwa nguvu, yani tuuzwe tena, unaona?
Wow.
Before sasa hii. Sasa hii ilikuwa sasa ya pili.
Si mliogopa sana?
He, wanamwaga nguo chini, wanakupigisha bunduki kila mahali, wanataka simu ati na wifi,
Yenye wanamwaga nguo wanaangalia iko. Ama wifi ya
kama
ati tuko na wifi
mkono ile.
tuko na
ya mkono. So walikuwa wanakupigisha bunduki kila mahali. Titi kuangalia kama kuna simu kila mahali. Sasa hiyo, hey, tunaambiwa tukipatikana na simu tutauawa.
kwanza mimi nilipigwa kofi, lakini unajua sasa mikono yao si ngumu.
Oh.
Wanakula mchele.
Nilipigwa kofi na yule alikuwa mkubwa, akaniuliza at live, how did you get international?
How did you reach who?
Sasa nikaanza kumwambia, mimi hata sikuwa najua imehang, nikaanza kumwambia na Kiarabu ati ana sufu ni YouTube video.
Anashoot YouTube.
Sasa namuonyesha ni video nilikuwa na watch, na wadanganya kanisa, ana sufu kanisa YouTube.
Ya church. Alafu the best thing unajua yeye hata hakuitishwa password. Juu it was Sasa mimi na huyu ndo tuliitishwa password but they didn't found anything.
Juu nilifinya, sasa hakuniitisha.
Lakini mwenye anaitisha password upstairs
Hata hajui kusoma.
Ajui kusoma hata Kiarabu ajui.
Kiarabu yenyewe hajui, English yenyewe hajui.
anaangalia simu hivi kama picha tu.
Anauliza huyo mwingine,
Maybe they have money.
Ni nini?
unaona nini? Huyo anaanza kuniambia Skype. Nikamwambia la, YouTube.
Anashoot YouTube.
Wow. Mimi niliacha tu hapo unajua siku notice mmehang sababu picha yenu tu ilikuwa pale, mimi nilikuwa tunaendelea kuongea. Hai, nikashida hawa watu wamekaa still.
Tulizimiwa.
Nikajaribu kuwapigia, ndio sasa nikatafuta huyo Eva. Nikampigia live.
Walichukua simu, tumepewa tukikuja nyumbani. Hata hasikuwa na moto.
Tumepewa last minute.
Yangu ndio ilikuwa tuna kamoto kadogo, ndio nikapiga hizo picha. Juu ilikuwa inazima. Tulinyang'anywa simu. Tumekaa bila.
Wow.
Hiyo siku walituacha kwa mahewa. Oh, walituingilia ghafla tu.
Mimi hata wasiwasi yangu ilikuwa ni tukilipa pesa tena hamtaletwa.
Hapana, ukilipa pesa hawangekataa kutuachilia.
No,
Kwa majina naitwa Mary Ayuma. Mi ni yule msichana mwenye tulikuwa tuko stuck kwa ofisi Iraq, na wote waliosimama na sisi aki tunasema ni asanti, pamoja na CEO wa studio. Yaani kwetu sisi hatukuamini kaa tunaweza fika huku. Watu wote wenye walitusimamia tunasema ni asanti. Mi hata familia yangu saa hizi wamefurahi kuwa nilifika na wamerudisha shukrani kwa Jeremy. Aki tunasema ni asanti sana.
Majina yangu naitwa Lydia Njoroge. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa Iraq wenye mlisaidia. Tulifika Kenya, tunawashukuru sana kazi mzuri mliotufanyia. Yani shukrani zenye tuko nazo, hatuwezi weza ni furaha yenye tuko nayo hatuwezi weza kusema. Juu mlitusaidia sana, mlisimama na sisi. Tunafurahia hata kazi yenye Jeremy alifanya, ni mtu wa maana sana. Mungu azidi kumbariki, hata nyinyi mbarikiwe na Mungu amuonekanie juu ni mtu wa maana. Tulimuita tukiwa kwa shida, tukiwa kwa kilio na akatusikia. Tuna furaha yenye hatuwezi elezea. Asanti sana.
Mimi naitwa Eunice Luangu. Mimi ni yule kati ya wale wasichana wenye tulikuwa Iraq. Tunashukuru Mungu maana tumefika nyumbani. Tunasema ni asanti. Ile siku tulikuwa kwa show, tuliingiliwa, tulikujiwa na wanaume sita, kila mtu alikuwa anatakiwa na wanaume wawili wawili, tukapigwa kwa sababu tulikuwa live. Lakini Mungu alisimama na sisi akatupigania, hawakutuhamu although walitupiga, lakini tunashukuru Mungu tuko nyumbani. Tunashukuru Jeremy alisimama na sisi pamoja na nyinyi wote ambao mlituchangia kukuja nyumbani. Yaani hatukujua kama tunaweza fika nyumbani. Yenyewe tulikuwa hell. Iraq ni real war, si ati ni story. Venye unasikianga tu ati Iraq ni war. By the way, huko ni kubaya sana. But we thank God tulifika nyumbani tuko wazima. Mi hata familia yangu walishukuru sana. Juu waliona nimetoka mahali penye singetoka nifike huku. But I thank God. Hii diaspora ya Kenya Media Diaspora tunaishukuru, Mungu aweze kuizidishia. Jeremy kama sio pia tunamshukuru, Mungu ampanulie mipaka pamoja na familia yake, ampe maradufu. Na nyinyi wote wenye mlisimama na sisi pia Mungu awaonekanie, awapanulie mipaka zenyu. Tunashukuru, asante.
Thank you very much watazamaji wa Kenya Diaspora Media. Mi naitwa Jeremy Damaris and of course I remember a few weeks ago nilikuwa nimekuja kwa media yetu tukiwa na wasichana watatu ambao walikuwa wamekwama pale upande wa Iraq.
Na hakika walilia sana kwa mtandao, walikuwa nataka ama walikuwa nasemekana walipe 300,000, yani kila mmoja 100,000, na sisi hawakuwa nazo, na in fact walikuwa wamefungiwa more than sijui mlikuwa mmefungiwa miezi ngapi?
Mwezi moja na wiki 3.
Mwezi moja na wiki 3 kwa ofisi, wanakula ndazi moja na turungi. But of course you Kenyans in diaspora, you came in, you came through for them, and of course tumeweza kuwaleta Kenya, and that's why nikasema wakifika Kenya nitakuwa na wao hapa kwa hapa, ndio to make sure wamefika na wamefika salama kwa familia zao, na pia niwaambie asante sana kwa kazi ambayo mlifanya. Now, unajua tukiwa kwa show kuna kitu ilifanyika. Tukiwa pale kwa show tunaongea, niliwakosa tu mara moja pop, kama unakumbuka hiyo show, mpaka nikashindwa kwani kumeenda namna gani? Kulienda na wewe, nimesikia ukisema mlikuja mkapigwa.
Yes. Tukiwa kwa show hapo, tukiendelea walituingilia na watu wa huko, wakakuja wakiwa sita. Kila mtu alikuwa anashikwa na watu wawili wawili, tukapigwa, tukauliza kwa nini tumekuja live. Tukapigwa sana na mabunduki, tukathreateniwa, but tunashukuru Mungu, Mungu alisimama na sisi.
Na kwani walijuaje na ni Waira? Kwani wanaelewa walijuaje mko live?
Huyu nini secretary, okay, huyo secretary wetu mwenye ako Kenya, mwenye ako sahi Kenya, anaitwa Eva.
Nitakusikia.
Ndio walicommunicate na huyo Hussein. Hussein naye akapigia watu wake wenye wako Iraq, wakatupata tuko live. Hivyo ndo sasa tuliingiliwa na tukachapwa, tukanyang'anywa simu na wifi till tukazimiwa yote.
Wow. Yaani huyo mwenye alikuwa hapa, mwenye nilipigia simu kumuuliza mko vipi namna huko.
Ndio.
Wow. Of course, uoga wangu ulikuwa nikiwalipa 300,000, sababu kuna wengi walisema tukiwalipa 300,000 hawataweza hawataachiliwa, watakula. Kwanza mimi niliomba tu kwa roho nikasema, Gai, Mungu saidia, hata tukiwalipa hiyo 300,000 wakubali kurudisha hawa wasichana wetu hapa wakiwa uhai. Ni wengi sana tumesikia wamedhulumiwa na wamechapwa na wameuawa, lakini at least hata kama Hussein na hiyo timu yako mliwafanyia vibaya, kwanza tushukuru mumewarudisha Kenya wakiwa uhai. Asanteni sana. Kuna wasichana wengine mliacha huko na shida?
Okay, kwa ofisi yenye tulikuwa sisi ndio tulikuwa tumebaki, lakini kuna ofisi zingine bado zinapeana wasichana na hiyo ofisi ya Kenya. Kuna wasichana bado tuliwaacha wakiteseka, na venye waliona tumekuja kwa media, kuna wasichana wawili sahi wamekuja, hata watu familia zao zilipeleka pesa wakakataa, wakasema wao ndio watalipa, walikuwa wafike Wednesday. Lakini bado kuna wasichana wako kwa ofisi zingine, hata unasikia wamerukwa na kichwa, wamekaa kwa ofisi miezi 2. In fact walisema tuliwaweka kwa FB. Sio sisi tulikuwa tumewaweka kwa FB. Juu kuna wasichana walikuwa wamewaweka kwa FB, wameteseka, wanalala chini, wengine wako na wagonjwa huko ndani na hawashughulikiwi. Kwa hivyo sio sisi peke yetu tulikuwa tunateseka ati wenye tumeenda na hiyo ofisi. Ni wengi. Yeah.
Wow, this is very sad. Oh, now, of course, me personally, I'm very grateful because at least I have these friends of ours here in Kenya. And of course, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwaleta. Now, sasa mko Kenya, sasa mtafanya namna gani? What's the plan? Mumerudi Kenya?
Okay, venye tumerudi Kenya, now that tulikuja empty hands, tulifanya kazi, hatukulipwa, tulikuja empty. But we thank God tulifika huku. But for me, mi nasema nikipata hata tu kitu kadogo ka kufanya biashara, naweza fungua biashara na nikae huko mashambani, sirudi huko tena. Na sina hiyo mind ya kurudi kwa Waarabu tena, juu yenye niliona sitaweza. In fact hata nilikuwa nasahau watu wa Foreign Affairs, I think walipigia hiyo ofisi simu wakakuwa wanajigamba ati hao ndio wametulipia pesa. How? Na hata document zote zenye tulilipiwa pesa ziko. Hiyo ofisi ya Hussein inasema ati walitusort everything. No. Si ati Hussein alitulipia. Hii media ndio ilishughulika na sisi hadi tukarudi hapa.
Oh, kwani Hussein anasema ni yeye alilipa?
Yeah.
Yeye ndiye alituambia jana ati yeye ana claim kuwa yeye ndiye alitulipia hiyo ticket.
Alipigiwa na
After kupigia Foreign Affairs wakati Winnie akatuambia ati Hussein anasema hivyo, na sisi tukamkataza, ni mtu mmoja tu na huyo ni mwanaume na nusu ndiye alisimama na sisi na media yake, watu wote wakatulipia, ndio tukakuja Kenya.
Kwa hivyo Hussein, kama ni wewe ulilipa, hatujui ulilipa namna gani, cause ulitupitia katika hatari kubwa sana ya kulipa hizo 300,000. I remember calling you ukaniambia we have to pay the $3,000, and of course we did. And that's why at least they are here. So and we are grateful. Kama maisha ya mtu ni imetoshana na 300,000, well and good. Sasa mimi nawaombea tu. Unajua afadhali kuhustle ukiwa hapa kwenu.
Ndio.
That's the best thing. Hata kama unauza sukuma wiki, unafanya namna gani, is very good to hustle. These ladies, we were able to raise 300,000 for them. Lakini Wanasema ati wanataka kuanza kabiashara. Mimi sasa unajua mimi sinanga pesa.
Kweli.
But I will commit myself. Ile inaitanga committing myself. Nitakupa 10,000, nitakupa 10,000 na nitakupa 10,000.
Thank you very much.
Hizo ni 30,000.
Barikiwa sana.
Yes.
Mtu aende auze sukuma.
Yeah. Kweli, ubarikiwe sana.
Nashukuru, barikiwe.
Yeah, mtu aende auze sukuma, and of course I'm praying for you that God will expand your territories.
Yes. Yes.
Na tupeanangi kwa sababu tuko nazo.
Yeah.
No, it's a sacrifice.
Yeah.
For me, I don't want them to die there. Eh, wako na watoto wanawaangalia. Uko na wangapi wewe?
Niko na mmoja na wadogo wangu, manake sina wazazi. Yeah, I'm an orphan.
Sasa hiyo 10,000 itakusaidiaje?
Nitafungua ka biashara tuko nyumbani Kenya, najua nitakuwa nikiuza, nikifanya 1 2, nikisaidia wenzangu shule na pia inatukimu kimaisha nyumbani.
Okay.
From there nitaprosper.
Okay. Na wewe utafanya namna gani?
Me also nitaifungua, though hata kama itakuwa ni ndogo, but I'll just have to do my best nipate more profit, at least ni have to kumaliza nyumba ya mam na mahitaji mengine.
Sasa 10,000 utamaliza nyumba ya mama namna gani?
Si nitaiboost biashara, sitakula.
Na wewe sister?
Okay, mi kwanza nikushukuru juu kwa kupewa si kwingi.
Yes.
Si ndio?
Niambie Mungu akubariki sana
Ndio.
Amen.
na azidi kukuongezea.
Amen.
Juu hiyo wakati tulikuwa kwa shida. In fact tulijaribu kutafuta usaidizi. Lakini wewe wakati tulipoongea na wewe, yani niliona tu mkono wa Mungu. Hata shukrani, yani sijui venye naweza kuambia. Kwa hivyo ni kujitolea kubwa.
Amen.
Mungu akubariki, familia yako ibarikiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Na mahali popote utakapoenda, hitaji yote utakuwa ukitaka, Mungu azidi kukuongeza.
Ajaze.
Mi kwanza nakuombea makubwa juu yani roho yenye uko nayo unafaa kuwa, yani unafaa kuwa mtu mkubwa
Mtu mkubwa. Yes.
Amen.
yani okay,
Imagine.
Amen.
mahali Mungu amekufikisha uko mkubwa juu ulitutendea, lakini mimi nakuombea hata kama saizi Mungu angekubariki, akubariki tu akukumbuke, hata usimame mahali juu roho yako, roho yako, wacha niseme, unajua, wacha niseme kitu yenye iko kwa roho yangu.
Ndio. Aki, wangekuwa watu 10 kama yeye. Sio wange.
Glory to God.
Yani ile roho uko nayo inafaa ya kukua kwa mtu mwenye ako kama mkubwa.
Ndio.
Yani sijui kama unaelewa venye
Yeah.
Na utu.
nasema, mtu mkubwa juu uko na roho ya utu. Mimi naweza, yani naweza omba Mungu nimwambie, hata niliomba nikaambia Mungu kama Jeremy anaweza simama mahali tuseme kama mbunge ama kama governor ama kama nini, juu
Ndio. Tutampea kura.
Lazima tupige debe.
wewe ni mtu unasikiza, yani uko na ile utu Mungu amekupea roho ingine.
Amen.
Yani hiyo roho inatufaa kuwa na mtu mkubwa, yani mtu wako anashughulikia watu wengi.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mimi naomba kama Mungu anaweza nisikia, ukasimama tu.
Tutapiga debe.
Ah,
Walai, unaweza kuwa
Yes.
kusimama kule nimesimama hapo, nimesimama kwa sababu ya Mungu, and of course we thank God with
president.
Yes.
the little we have, we have to keep helping our people.
Yeah.
And kwa hakika ile nyasi yangu ninakatia huko, unajua hiyo ni hustle yangu.
Ndio.
Yes.
Nakatanga nyasi.
Ndio.
Nakatanga nyasi. So hiyo kamshahara kidogo I have to sacrifice it for them, at least ndio wa expand, and I know by whatever watatumia hiyo pesa nayo, I just pray that God will expand them.
Yeah.
Amen.
Sisi kuna mahali tungehitaji mtu kwe hado ndabataraga, kuna mahali ningehitaji nipewe 2,000 niongeze stoko yangu ya samosa
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
na si kupata.
Yeah.
So if I'm able to help them at least to go and do something, and of course nimewa challenge, nimewaambia mimi nilikuwa nauza samosa
Yeah.
Amen.
na nilianza na shilingi 150.
Yeah.
Nikauza samosa, nikauza samosa na ilifanya nioe nikiwa tunauza samosa.
Yes.
So the little you have, it depends with how you do it.
Yeah.
Mimi naibariki hiyo pesa, chenye utafanya kiendelee.
Amen. Amen.
Amen.
Sawa sawa. Na wale wasichana wanataka kwenda sasa hiyo mainchi mtawaambia namna gani?
Amen.
Okay, mi kama kwangu, okay, siwezi, unajua mtu akiamua kwenda huwezi mkataza. Lakini kama mi naweza ambia wasichana wenye wanaenda kule, kwanza agent mwenye anakupeleka, ujue kwanza kama ni mtu anafuatanga wasichana wake wakienda nje, ama anaangalia pesa.
Yes.
Ukiwa na shida unaweza mwambia asikie. Na pili, ujue kwa Mwarabu si mchezo. Kwa Mwarabu utaenda na wale watu hawana utu. Wanakubeba, yani we ni slave. Wanakubeba we si kama mtu. Hata Mwarabu kukuimbia we ni umbwa si kitu, anakuona kama hiyo umbwa. Kwa hivyo ukienda huko, mimi naweza omba kama Mungu tu anaweza bariki tu mtu hapa kwetu, ufanye kazi hapa, wacha ikue funzo, wajifundishe na sisi.
Amen.
Juu sisi tumepitia.
Amen.
Hata mengine mengi hatuwezi sema, tumepitia.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naweza ambia mtu, ng'eng'ane tu hapa, Mungu ambarikie tu hapa.
Wow, I think that's enough. At least now my friends from diaspora, US, UK, Canada, Kenya, hata wote walitoa hiyo pesa tukichangia hiyo 300,000.
God bless you, God bless you. Labda ukitaka kuwafikia unaweza pia nifikia, ukinifikia nitakuunganisha na hawa. Labda uko na kabiashara pia ungetaka kuajiri, my number is right there 0718504548. Nipigie simu, mimi nitaichukua hapo na nitakuunganisha na hawa wasichana wote watatu. Otherwise, Mungu awabariki sana na watendee mema. Ni nani anajua kuomba sana sasa atuombe na anibariki? Na mkiniambia nipige magoti nitapiga magoti.
Tutaomba sisi wote.
Ni nani ameokoka sana?
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Sisi wote.
Haya, twende.
Okay, tuamini na tuombe. Baba yangu, nakuja mbele zako mchana wa leo nikisema ni asanti. Umeweza kuwa mwema kwetu tangu kulipokucha, ukatufikisha mahali hapa. Tunaliinua jina lako tukisema ni asanti. Tumekuwa na shughuli kiasi Baba, umetutangulia na sisi tumekufuata Mfalme. Angalia Baba, tunamkabidhi ndugu yetu Jeremy mikononi mwako. Ako na studio Baba, tunamuombea. Mbariki Baba, tuma kundi lako la malaika Mfalme liweze kumzingira pamoja na familia yake, pamoja na jamii yote Baba, naiweka mikononi mwako, umtakase, umbariki. Kenya Media Diaspora pia naiombea, uzidi kuwapanulia mipaka, uwaonekanie Mfalme, uweze kututendea mema. Sisi wote pia tunajikabidhi mikononi mwako, utulinde, utubariki Mfalme. Tukiachana Baba, tuachane kimwili, lakini kiroho tuzidi kuwa katika kitu kimoja. Yale ambayo sijaomba, Roho wako azidi kutuombea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen, amen. Thank you very much. Asante sana, asante kwa maombi mazuri, na pia mimi nitawaombea ndio. Unajua sasa hata mimi nasikia niko na hiyo mafuta ya kuwaombea, ndio hata nyinyi mkienda muendelee kabisa na zile kazi mtafanya, na mkiwa hapa sio ati ni kumaanisha ndio mwisho ya kutembea nje ya nchi, but I pray that God will open other doors for you.
Amen.
Not only for Iraq. God can take you even to other countries.
Amen.
Zile Mungu atangetaka kuwapeleka, si ndio? Na nimewaambia ni nyinyi tu mnaweza jipimia.
Ndio.
God is not respectant of persons.
Yeah.
Mungu haangalia tumetoka kabila gani, jamii gani, ni mko watajiri kama mko maskini.
Ndio.
Don't limit yourself low, okay?
Yeah.
Sasa muanze kuona mbali, eh? Na hata mkinitembelea mimi US pia nitawahost.
Ndio.
Yes.
Si ndio hiyo? Haya, wekeleni mikono hapa niwaombee.
Yes.
Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya hawa wadada, umewafanya kuwa sister zangu. Ni asante kwa sababu ombi langu lilikuwa tu Bwana, ukifanya tupatane na wao tutakushukuru pamoja. Na sasa kwa sababu umeifanya ifanyike, Mungu wetu wa mbinguni, nataka kukushukuru wakati huu.
Yes. Ndio.
Nataka kuomba ya kwamba Baba uende ukawabariki mahali popote mtu ataanzia maisha yake hapa Kenya. Najua wengi walikuwa na matarajio makubwa, mtu akirudi ataanza biashara, akienda afanye kazi Iraq apate pesa atajenga nyumba, lakini sasa hayo yote hayakufanyika.
Yeah.
Ninaomba ya kwamba Bwana ukawafungulie njia zingine, sababu wewe ni Mungu wa kufungua njia, wa kutengeneza njia ambapo hakuna njia. Ninaomba ya kwamba Bwana ukawabariki chochote watakachokifanya, Mungu wetu wa mbinguni, uende ukakibariki, wafungulie milango za nchi zingine katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza ya kwamba hapa Bwana, hawa utawapeleka Australia, hawa utawapeleka Amerika, utawapeleka Canada, sababu hizi nchi zote ni zako Mungu wetu.
Yes. Yes.
Hata hapa Kenya utawapanulia mipaka yao, na sio wao tu, ni wao na watoto wao, wao na jamii zao, utawabadilishia majina yao.
Yes. Yes.
Kutoka siku ya leo tumekutana na wao Bwana, wacha ukawape ushuhuda mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki, wapanue, wainue, na tukikutana wakati mwingine watashuhudia kuhusu makuu yako. Wape maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Hata wale wasichana wengine wako kwenye shida wakati kama huu na hatuwezi wakumbuka, tunaomba ya kwamba Bwana ukatengeneze njia jinsi ulivyowatengenezea njia hawa, hata wao ukawatengenezee njia katika jina la Yesu Kristo.
Bwana.
Tunakuomba Bwana ukatubariki, na wale wako na roho ya kiunyama ya kutesa wanadamu wengine, tunaomba ya kwamba Bwana ukawaangaze, tunaomba ya kwamba ukawaangalie Mungu wetu na kuwapa roho ya utu katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Bwana hata mimi ukanibariki, ukanipanue na ukafungue milango yangu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Yes. Yes.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sasa nyinyi mmebarikiwa.
Amen.
Kutoka siku ya leo tumebariki.
Kiwa.
Mmebarikiwa.
By the way, umeokoka? Nimesikia mkisema huyu tu ameokoka.
Yeah, hata mimi.
Hapana, hata mimi nimeokoka.
Oh, nilikuwa nasikia hamjaokoka, niwapikishe toba hapa mkienda mkitestify. Otherwise, thank you very much. I'm happy for you. Na Mungu awabariki sana, si ndio?
Amen.
Maybe next time hatutapatana hapa. Tutapatana majuu tu, tuseme tu majuu.
Yes.
Amen.
Sababu pia mimi siwezi sema ni America, lakini tunaweza enda tukutane England.
Ndio.
Si
Ndio.
Yes.
ndio hiyo?
Yeah.
Yeah.
Mimi naitwa Jeremy Damaris.
Naam, wakati ni sasa.
Kwa muda mrefu umetupa sikio lako tukujuza na kukuburudisha kutoka Asia, Ulaya, mataifa ya Uarabu, Afrika, Canada, Marekani na dunia kote. Tumetamba kukutamba. Sasa Kenya Diaspora Media, Kenya Diaspora Media, tunapanua mipaka kukuletea utangazaji na burudani isiyo kifani kwa lugha za Kikuyu, Kiswahili na Kiingereza kwa njia ya utendeti. Ungana nasi kupitia mtandao wa Facebook ama tovuti ya www.kenyadiasporamedia.com ama udownload app kutoka Play Store, Kenya Diaspora Media. Pia unaweza piga simu kupitia 205 905 6440 kusikiliza Kenya Diaspora Media, the community pillar.